Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli atudhihirishie yeye ni zaidi ya mfano au mchapakazi. Aweka cheo chake cha urais pembeni na kuingia kwa ng'ombe kukamua maziwa kwa mikono yake mwenyewe. Hakika hili ni kubwa na zito kabisa. Mtazamaji wa Limo Media, kabla sijakupa undani wa hicho alichokifanya Mheshimiwa Rais JPM, nitumie nafasi hii ndogo kukukumbusha ujiunge nasi kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Na kwa kufanya hivyo basi habari zetu zitakuwa zinakufikia popote pale ulipo kwa wakati sahihi kabisa. Kama tunavyofahamu, cheo kikubwa kuliko vyote kwenye nchi ni cheo cha urais. Hichi ndio cheo namba 1, ambapo wewe ukiwa rais basi wewe ni bosi wa mabosi wote. Na iko wazi kabisa, kauli ya rais ni sheria, na rais ana uwezo wa kuamua kufanya lolote lile kwa nchi. Na tukienda kwenye mshahara, basi rais pia ndiye anayeongoza kulipwa mshahara mkubwa kuliko mtu yeyote yule. Sasa niambie wewe unachukuliaje swala la kusikia mtu mzito kama rais ameingia kwa ng'ombe na kukamua maziwa? Hakika JPM ni mchapakazi na mfano wa kuigwa. Januari 19, 2020 kule Kagera, Mheshimiwa Rais JPM alipata nafasi ya kuzindua kiwanda cha usindikaji wa maziwa, ambapo katika hotuba zake Mheshimiwa Rais aliwaasa Watanzania wafuge sana ng'ombe na kuwataka pia Watanzania wanywe maziwa kwa wingi, kwani maziwa yana umuhimu mkubwa kwa afya zetu. Lakini Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Januari 20, 2020 aliamua kuwa mfano kwetu kwa kuingia kwa ng'ombe na kukamua maziwa kwa mikono yake mwenyewe kama unavyoshuhudia kwenye video hii. Tazama hapa.
Hao akisha nao pale anaosha na ndoo anakuja kunani kukamua.
Mzee huu kulishika hili litunda lote hili.
Ngoja mkuu. Maana anamuona kabisa sawa.
Hamna, ana maziwa mengi mno huyu.
Ana maziwa mengi.
Yako mengi.
Hakika hili ni swala zito na la mfano wa kuigwa toka kwa Rais JPM, kwani anao wasaidizi wengi na angeliweza tu kuwaambia wao wakamue naye akakaa mbali hata sehemu ambayo asingechafuka. Huyu ni jembe letu. Sisi binafsi tunampongeza sana na kuwataka Watanzania waige kwa kufuga sana ng'ombe na wa maziwa na kunywa maziwa kwa wingi. Unaweza mwachia Rais JPM pongezi zako hapo chini kwenye section ya comments kwa kuandika comment yako. Lakini pia tukumbushane, niambie wewe shuleni ulifundishwa maziwa yana faida gani kwa mwili, kwa miili ya binadamu yani? Niachie comment yako hapo chini. Mimi ni Princess Qli 17 toka hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.